Dada samahani, habari yako?
Salama kaka, nakusikiliza.
Nilikuwa naomba kuuliza, kuna mzee anaitwa Mzee Mwangoka, nilikuwa namuulizia, sijui unamfahamu?
Mzee Mwangoka? Mwangoka ndo jina gani hilo? Kwani una namba yake? Eh? Hilo jina Mwangoka sijawahi kulisikia mtaani wa kaka hapo. Yaani sikudanganya. Kwanza hiyo jiji ni kubwa. Hiyo jiji ni kubwa. Yaani sijui nikwambieje. Kumtafuta mtu kwa miguu humu mtaani, kumpata yani sio kitu rahisi kakaangu. Eh? Au alikwambia anaishi Ubungo?
Ah, lakini nina picha zake, ngoja kwanza nikuoneshe. Kaka samahani.
Sawa.
Maisha yangu kama movie inafikirisha sana, furaha yao ya kwangu huzuni, bado nipo njia panda, vipi mbele nitajongea, nguvu zinaisha kwa juhudi, kila nikizichanga, majanga nayo yapo mbio njiani yanavoniganda, pesa yote napotea, yeah. Matatizo ndo yanayonitesa, yanamaliza pesa.
We kaka, mbona umenisimamisha na hutaki kuniambia shida yako ni?
Shida yangu mimi ni ile ile siku zote. Hivi ni kwa nini hutaki kuzielewa hisia zangu kwamba nakupenda?
Naomba unipe nafasi kidogo tu japo kwenye moyo wako. Sawa, sina hela, lakini tambua kwamba maisha yanabadilika Tina. Naahidi nitapambana kwa ajili yako. Nakupenda Tina.
Ngoja nikuambie kitu kimoja. Sitasoma mawili wala matatu maana nitakusumbua akili. Ni kimoja tu, kwamba sikupendi, sijawahi kukupenda na sitokaa nikupende kwa sababu hauna hela ya kunihudumia. Unaelewa? Ukitaka lengo lako litimie, tafuta hela, tafuta hela tu.
Doi doi do aiwe hivi alomba mbingu walwazani kweka tajiri na masikini, hapo mbona sielewi, jamani sielewi, kama tamaa kila mahali, ofisini hata nyumbani, mi mwenzenu sielewi, jamani sielewi, wapo wanaotamani.
Sha, kijana, unataka utajiri? Utajiri utaupata kwa masharti. Sharti la kwanza, inatakiwa kafara, kafara ya damu, na damu sio ya kuku wala paka, ni damu ya binadamu. Mizimu inasema sharti la pili, utakiwi kulala kitandani kwa muda wa wiki 6. Wiki 6. Kwa kuongezea hapo, kubwa kabisa, hutakiwi kuzuru ibada yoyote, iwe msikitini, kanisani, wala miadhara au mikutano yoyote. Inasema ukitaka utajiri, fuata hayo masharti. Sha, utafanikiwa, utakuwa tajiri ambaye hajawahi kutokea. Katekeleze masharti.
Shika.
Chuma, mbona unanipa 2000?
Leo ni siku ya tatu haujaja kazini, na bosi kaamua kukata mshahara, na huo ndo mshahara wako.
Chuma, hivi kwa nini siku hizi unajitenga na mimi sana? Au kuna jambo lolote nimekukosea?
Hapana, haujanikosea, lakini tumetofautiana kwenye njia za utafutaji. And always you can never meet positive and negative together.
Nini shida ndugu yangu?
Maisha yangu kama movie inafikirisha sana, furaha yao ya kwangu huzuni, bado nipo njia panda, vipi mbele nitajongea, nguvu zinaisha kwa juhudi, kila nikizichanga majanga nayo yapo mbio njiani yanavoniganda, pesa yote napotea. Yeah. Matatizo ndo yanayonitesa, yanamaliza pesa.
Hayo ndio alionikuta, lakini mimi nikushukuru tu ndugu yangu kwa sababu umeokoa maisha yangu leo. Binafsi sina cha kukulipa, ila naamini Mwenyezi Mungu atakulipa katika hili.
Usijali ndugu yangu, maana sisi wote ni binadamu. Kwa leo wewe, kesho mimi, hatuna budi kusaidiana. Pia naona huu muda ambao unanitafuta ndugu yako, naomba tuishi wote hapa, au wewe unalionaje swala hili?
Asante sana ndugu yangu. Unajua wewe ni binadamu wa tofauti sana, una roho ya huruma, roho ya upendo. Mimi binafsi nakuombea tu kwa Mwenyezi Mungu azidi kukubariki.
Usijali kaka. Alafu na huu muda kuna kazi naenda kuimalizia pale mara moja. Pia chakula kipo ndani, kwa hiyo ukisikia njaa utapakua, utakula, hamna tatizo. Kwa hiyo hebu nikuache mara moja hapa, niwahi kazi.
Sawa.
Sawa.
Tina, Tina, mambo. Najua hupendi kusikia sauti yangu na hautaki kabisa kuniona, lakini mimi nafanya hivi sababu ya upendo. Tina, nakupenda. Naomba uipokee hii hela, ni kwa ajili yako.
Kaka, hivi unavyoniona mimi nina hadhi ya 30. Nisikilize. Humu mtaani wanawake tupo wengi wengi sana. Mbona unanisumbua? Katafuta mwanamke wa kumpa hivi vya 30 30, sio mimi. Unasikia?
Sawa, wanawake wako wengi, lakini shida sio mimi. Moyo wangu ndio umekupenda wewe Tina.
Dohi dohi do aiwe hivi alomba mbingu walwazanini kweka tajiri na masikini, hapo mbona sielewi.
Kaka samahani, naomba kuuliza.
Achana na mimi wewe.
Da, basi ndio hivyo ndugu yangu, nimezunguka kule lakini sijafanikiwa kumpata. Naona muda umeshaenda, ngoja kwanza mimi nilale.
Basi ndugu yangu, naomba unisaidie shuka.
Ah, shuka.
Ndio.
Ile hapo. Kaka. Vipi, mbona unalala chini na wakati godoro lipo hapa?
Ndugu yangu, nina tatizo la mgongo, kwa hiyo daktari amenishauri nilale chini.
Kwa kumbe kaka unauma mgongo.
Ndio.
Na daktari ndo alikwambia kwamba wewe unalala chini.
Ndio ndugu yangu.
Basi sawa, chukua na mtu utakusaidia maana.
Ah, hamna tatizo ndugu yangu. Wewe tumia tu.
Ah, sawa.
Sawa.
Habari yako?
Salama.
Mkunda nimemkuta?
Ah, yupo ndani amelala.
Naomba niitie mara moja.
Ah, mkuu, habari yako?
Sihitaji salamu yako, ninachohitaji ni kodi yangu. Ni wiki ya pili sasa, mpaka leo hujalipa kodi yangu. Vipi, unafikiriaje?
Ni kweli, lakini nikuombe msamaha kwa hili au kwa usumbufu, maana sasa hivi hali yangu ya uchumi ni mbaya sana. Kwa hiyo naomba univumilie. Ndani ya wiki hii nitakuletea pesa yako.
Kuwa makini kijana, hapa ni mjini, watu wengi huko mtaani wanahitaji vyumba. Usije nilaumu kuja kukuta vyombo vyako nje. Kijana, sasa naondoka. Wiki hii ikisha, usije kunilaumu.
Niko nyumbani hapa. Ndio, niko nyumbani nakusubiri. Ah, sawa sawa sawa.
Nimekuita hapa, kuna kitu cha msingi sana cha muhimu nataka nikwambie, na ni muda mrefu nimetamani kukwambia, lakini kutokana na mwingiliano wa mambo na mambo yangu yamekuwa mengi, bize, nakosa nafasi ya kukwambia, na sikutaka kukwambia kupitia simu kwa sababu usingenielewa kwa haraka haraka. Nani?
Simfahamu, ila namuonagaonaga tu mtaani anaishi humu, ila mi sina ishi naye. Ananiambiaga ananipenda, ananisumbua sumbua, ila mimi sina deal naye.
Okay, anakupenda sio? Sawa. Basi haya mimi hayanihusu. Ile tu ni direct kwenye point, nisipotezee muda wako na usipoteze muda wangu pia. Kiukweli kabisa mimi sikupendi. Sikutaki kwenye maisha yangu. Sijai kukupenda, sijai kufurahia uwepo wako kwenye maisha yangu. Yaani ilikuwa kama vile I was forcing myself to be with you, so sikutaki tena katika maisha yangu. Naomba tu uniache nifanye mambo yangu na wewe ufanye mambo yako kama zamani, na nadhani sasa huu ndio wakati sahihi wa wewe kumuonea huruma kijana wa watu. Kama anakusumbua, yeah, kubalie uishi naye, mimi sikutaki tena. Nadhani umenielewa. I'm out.
Doi doi do aiwe hivi.
Vipi bwana ndugu yangu? Safi kabisa. Ah, ndugu yangu, kwanza tangulize kuomba msamaha, nisamehe. Na pia Na kuahidi sitarudia tena katika yale masuala yangu yale ya kidogo nini. Nimekuita hapa ndugu yangu, kuna swala nataka nikwambie. Wewe ni ndugu yangu sana wa karibu. Mwenye nyumba ananidai kodi na mimi hapa sina hata mia. Kwa nataka unisaidie kiasi cha pesa kidogo ili niweze kulipa kodi.
Sawa, nimekuelewa na naahidi nitakusaidia kwa sababu wewe umeachana na hayo mambo, lakini kwa hapa sina hela Mkunda, ila baadaye nipigie simu, pale nyumbani kuna hela. Sawa?
Nitashukuru sana ndugu yangu. Kwa hiyo baadaye nitakucheki nije kuifuata hela.
Sawa, haina shida.
Sawa ndugu yangu. Alhamdulillah rabbil alamin. Nataka.
Habari zenu?
Salama salama. Wote kiki. Karibu.
Samahani Chuma, nilikuwa na shida na wewe, nina maongezi kidogo na wewe.
Ah, sasa subiri naingia hapo nani kwa wakala mara moja. Nitakukuta baadaye basi tutakutana.
Poa mwanangu.
Poa poa.
Unajua
Ah, usijali, karibu karibu. Poa, baadaye.
nakusikiliza.
Chuma, najua nimekukosea sana, nimekutupia maneno ya kejeli na dharau, lakini naomba usahau yote ya nyuma. Naomba uwe mpenzi wangu Chuma. Naamini kuwa utakuwa mwanaume bora kwangu. Please Chuma, naomba unielewe.
Tina, nilikupenda sana na nilikuwa tayari kufanya kila kitu kwa ajili yako, lakini haukuwa upande wangu. Nikwambie kitu, sasa hivi huna nafasi kabisa kwenye moyo wangu, kwa sababu nimeshampata mtu ambaye ni faraja ya moyo wangu. Kwa hiyo wewe endelea na maisha yako Tina, maisha mema.
Doi doi do aiwe hivi alomba mbingu walwazanini kweka tajiri na masikini, hapo mbona sielewi, jamani sielewi. Alomba mbingu walwazanini kweka tajiri na masikini, hapo mbona sielewi, jamani sielewi. Kama tamaa kila mahali, ofisini hata nyumbani, mi mwenzenu sielewi, jamani sielewi. Wapo wanaotamani mapenzi na mali, wanaotamani ila wanafia njiani. Wapo wanaotamani wanaotamani ila wanafia njiani. Ah.
Kijana, karibu tena, lakini muda unaenda. Siku zote hizo hujatoa kafara tu. Unasubiri nini kijana? Hutaki kuwa tajiri?
Mganga, nilishampata mtu wa kumtoa kafara tayari, lakini sasa pia nikijaribu kumuua inashindikana. Sasa sijajua kwa nini, nini tatizo, kwa nini inashindikana?
Huwezi kumtoa yule kijana. Kijana amezindikwa toka huko kijijini kwao, ana nguvu za ajabu, hivyo inabidi ubadilishe mtu. Nyama ni nyingi sana huko mtaani, au nataka umtoe mamako?
Mganga, please, hiyo kwangu ngumu, haiwezekani. Naomba nibadilishe mtu wa kumtoa kafara, maana siwezi kumtoa kafara mama yangu.
Kijana, ninakupa masaa haya mawili, katoe kafara. Usipotoa kitakachotokea usinilaumu.
Mkunda, Mkunda. Kaka vipi?
Safi kaka.
Nimemkuta Mkunda hapa.
Mkunda hapa hayupo na ni wiki sasa imepita toka aondoke hapa. Sijajua ameelekea wapi, maana binafsi nimejitahidi sana kumtafuta lakini sijampata, na ukizingatia mimi ni mgeni maeneo haya, kwa sijui niende kwa nani ili niweze kupata msaada.
Ah, unajua nini? Kuna simu hapatikani kabisa yani. Na nayofikiri hili swala lishakuwa kubwa. Kwa cha kufanya, funga mlango twende kwa mjumbe.
Ah, kweli kabisa.
Ni Mkunda yule pale yule. Amepata na nini?
Ah, wanafia njiani. Da, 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 da. Wanafia njiani.
Wewe Mkunda. Njoo wewe. Amepata na nini? Sasa nyumba hiki kimemkuta nini huyu? Mshike kwanza nifungue mlango. Mshike. Yaani kaka hapa sisi tunafanyaje? Yaani tunamsaidiaje huyu ndugu yetu yani?
Kama ndio sielewi kitu kabisa hapa.
Yaani tatizo unajua nini? Hatuelewi amepatwa na nini kwa sababu imekuwa ghafla tu yani. Tulia kaka, yani ilikuwa ni kama yani mimi niliamka asubuhi hivi sikumkuta. Alafu tulia kaka yani.
Wewe tulia wewe.
Yaani hapa mimi sasa tunamchanganyikiwa, yani sisi tunamsaidiaje yani?
Kaka, unajua nini? Huyu jamaa nahisi amerogwa. Ngoja kawite mchungaji. Maana huyu jamaa kuna mambo fulani ashawahi kuniambia sio mazuri kabisa.
Basi fanya hivyo kaka, maana hali inazidi kuwa mbaya yani na mimi ninavyomuona kwenye hali yani ndo anazidi kunitia uchungu yani, maana ni ndugu yangu kabisa huyo yani. Fanya hivyo basi, muite mchungaji, mimi wakati namwangalia mwangalia. Basi poa kaka, mimi anikuta hapa.
Sawa, mapema.
Yeremia 33 mstari wa 3 inasema, niiteni nami nitaitika, bisheni nami nitafunguliwa. Sasa tazama, sasa tunapoenda kumwombea huyu Mungu Baba, neno kajidhihirishe, neno katende yaliyo makuu sasa, mfalme amani, neno katende yaliyo makuu, Mungu, neno katende kama jinsi neno lako, kama jinsi ulivyo mtume Yesu Kristo kuja kuokoa ufalme, kuja kuwaokoa wanadamu, nasi tunaenda sasa kutenda. Neno katende yaliyo makubwa, na mfalme amani. Baba, katika jina la Yesu, tazama Bwana, tunavunja mipango ya maovu ibilisi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka pepo, majini, wachawi, kama amemloga, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, mfalme amani, katende yaliyo makuu kwa jina. Power Jesus, Power Jesus, Power Jesus, Power Jesus, Power Jesus, Power Jesus, Power Jesus. Amen. Neno katende makubwa majini, majini, mizimu ya kana kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, fanya, fanya sasa, fanya sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Power Jesus, Power Jesus, Power Jesus, Power Jesus, Power Jesus, Power Jesus, Power Jesus. Ametenda maajabu.
Do aiwe hivi alomba mbingu walwazani kweka tajiri na masikini.
Sisi tuseme tu asante mchungaji kwa msaada wako uliotuonesha, kwa sababu hali ya ndugu yetu ilikuwa ni mbaya sana, na mimi na ndugu yangu hapa kusema kweli tulikuwa hatujui ni nini tufanye ili aweze kurudi kwenye hali yake, ila tunaamini kwamba kwa kudra za Mwenyezi Mungu na uweza wake atarudi kwenye hali yake.
Hata msijali, baada tu ya muda fulani atakuwa sawa. Mungu atakuwa amemponya. Kwa hata msijali kabisa kuhusiana na
Asante, asante sana mchungaji, kwa kweli mimi na ndugu yangu hapa hatuna cha kukulipa, ila tunaamini Mwenyezi Mungu atakulipa.
na hata msijali kuhusiana na hilo, msijali kabisa. Yaani kuweni huru kabisa, msijali. Mwenyezi Mungu ndiye ametenda yote haya. Kwa msijali kabisa. Alafu pia nyinyi bado ni vijana kabisa, tuje tujumuike Jumapili, tusali wote, tumuombe Mwenyezi Mungu.
Ah, hilo limeisha mchungaji. Kuhusiana kuja kanisani, ondoa shaka kabisa, yaani tuko pamoja mchungaji.
Ah, ili nikuhakikishie.
Sawa.
Tuko pamoja sana.
Sawa.
Asante sana baba.
Ah, sawa sawa mchungaji.
Mbarikiwe sana. Sawa, mbarikiwe sana.
Basi sisi tukutakie jioni njema.
Sawa.
Sawa mchungaji.
Nashukuru sana.
Haya, ubarikiwe mchungaji. Ah. Mchungaji katusaidia sana.
Mungu yupo ndiye.
Sema unajua nini kaka?
Ah.
Mimi ngoja nibaki na huyu ndugu yangu hapa. Unajua wewe una majukumu yako mengine. Wewe kaendelee, ila akiamka tutaongea naye vizuri tujue ni nini kimemkuta hasa. Pole sana ndugu yangu aliyokukuta. Kusema kweli stori yako imenisikitisha sana. Lakini kikubwa tumshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa sababu uko sawa sasa hivi na unaendelea salama kabisa.
Pia mimi nashukuru sana, maana bila ninyi yani sijui ningekuwa katika hali gani, sijui au ningekuwa wapi, sijui yani. Maana
Usijali kaka. Wewe ondoa shaka kabisa kuhusu hilo. Unajua sisi sasa hivi tushakuwa ndugu, tena ni zaidi ya ndugu. Kwa ni wajibu wetu sisi kusaidiana. Lakini pia kuna jambo mimi nilikuwa nataka nikwambie ndugu yangu.
jambo gani hilo?
Nataka kurudi kijijini. Maana kuna mambo kule nilikuwa sijaweka sawa, nilikuwa sijakamilisha. Hivyo nataka nikakamilishe, lakini kuna uwezekano mkubwa wa mimi kurudi tena hapa.
Mbona ghafla sana hiyo?
Nafanya hivi kwa sababu naona kwamba swala kumtafuta ndugu yangu hapa mjini limekuwa gumu kidogo. Kwa hiyo wacha niende nikajipange kidogo nikamalizie mambo kule, ila nakuahidi kwamba nitarudi.
Lakini unaonaje ukabaki kwa siku mbili tatu hizi?
Usiwaze kaka. Yaani usiwe na hofu kabisa. Mimi nitarudi kwa sababu mimi na wewe tushakuwa ndugu. Kwa hiyo nitarudi. Mkobe!
Maxi! Ah, umerudi?
Ni mimi Kaka, nimerudi.
Sasa Mwenyezi Mungu nashukuru sana. Kaka umerudi?
Nimerudi ndugu yangu, namshukuru Mungu.
Vipi lakini mjini unasemaje?
Sema kweli huko mjini mambo yameingiliana kidogo.
Yameingiliana?
Ndio.
Ulifanikiwa kwanza kumpata mzee wako kwanza?
Mzee sijafanikiwa kumpata na nikaona nirudi kwanza kijijini nije niangalie hali ya bibi. Si unajua niliondoka nimemwacha mgonjwa. Vipi kaka, mbona unasikitika? Kuna nini?
Kaka. Bibi alitutoka.
Kaka, upo serious kweli na hilo unaloliongea?
Bibi alitutoka kaka.
Hapana. Bibi yangu hawezi kufa. Bibi yangu hawezi kufa.
Max, Max.